Mapokezi ya waimbaji Prospa Ochimana kutoka Nigeria na Lebo kutokea South Africa pamoja na Mwalimu Irene Mbowe kutokea Arusha hapa nchini Tanzania yamefanyika katika viwanja vya ndege vya Mwalimu Julius Kambarage Nyerere jijini Dar es Salaam, tayari kwa ajili ya tamasha la Winning Ladies ambalo litafanyika hapa jijini Dar es Salaam. Masanja TV imefika mapokezini hapo na kupiga story na baadhi ya wahusika ambao wamehusika katika kuwapokea watumishi hao wa Mungu.
About what she should expect from the convention, especially in the worship session.
Yeah, in case you're watching, I would like to let you know that God has intentions for you and God has plans for you. In fact, God prepared this meeting because of you. And in case you have issues, whatsoever it is, I think this is the meeting that God wants to change situations for you. You're going to experience God, and you're going to experience teachings that you've never heard before, and you're going to experience an unusual presence of God in worship. So come wherever you are, just prepare to come from Friday. It's going to be awesome. Yeah, God bless
Can we have a short test of Ekwueme?
You were the living God, oh, is there no one like you? Ekwueme, Ekwueme. I think I'll stop here, right?
Wow, I truly bless the Lord for this moment. I've been awaiting this day for almost the rest of my life. And I thank God that it's finally here. And my spirit is ready to receive, and I'm ready to arise and shine. So I bless the Lord for this time. And just by being here, with every woman from every spheres of life and everywhere in Africa, I'm truly excited. Okay. Mamorinda Zoro. Mamori andina kucha. Mama Papiro enu Ndakachengeteza Lion of Judah.
Habari, karibu sana.
Nzuri. Asante.
Ipo washa ambayo imeandaliwa na watu wanatamani kujua sasa hivi ni washa ya nini? Maanake watu wanaona mpo katika maandalizi ambayo kiukweli anashangaza kwa mtu ambaye hajui, lakini watu wanatamani kujua ni washa ya nini.
Hili ni kongamano kubwa la kimataifa la wanawake. Tumelipa jina Winning Ladies International Convention 2018, na ni kongamano ambalo linafanyika maalum kwa ajili ya wanawake wote wa makabila yote, dini zote, madhehebu zote, wanakutana, wanajifunza mambo ambayo yanamhusu mwanamke, kumkomboa mwanamke kifikra, kiuchumi na hata kiroho pia. Kwa hiyo hii ni mara ya pili. Mwaka jana ilikuwa mwezi huu wa 7 na tunafanyia pale panaitwa CCC Upanga kuanzia saa 1 asubuhi mpaka saa 12 jioni. Kwa hiyo ni kongamano maalum kwa ajili kama sema la kimataifa, kwa sababu kuna walimu ambao wanakuja kutoka mataifa mengine. Tuna mwalimu anaitwa Mchungaji Funke Felix Adejumo kutoka Nigeria, na huyu ambaye tunataka kumpokea sasa hivi ni mwimbaji wa kimataifa muziki wa Injili anaitwa Prospa Ochimana. Tunaye Kungwilao ambaye pia tumeshampokea Irene Mbowe kutoka Arusha, na yeye pia ni mwalimu kwa ajili ya wanawake. Kwa hiyo ni kongamano kubwa sana, na baadaye tutampokea anaitwa Lebo kutoka South Africa, na yeye pia ni mwanamuziki wa Injili wa kimataifa. Kwa hiyo ni kongamano ambalo ni maalum sana kwa ajili ya wanawake.
Kwa nini hamkutaka kuwajumuisha pia na wanaume? Kwa sababu pengine labda na wao wangependa kufahamu kile ambacho mngependa kuzungumzia kwenye hilo kongamano.
Sawa. Nadhani kuna vitu ambavyo tumeviona kwamba mwanamke anatakiwa kuvifahamu kwanza yeye kama mwanamke, na kisha vifahamu vitamsaidia kwanza kujitambua. Kwa hiyo tumewapa nafasi wanawake kwanza, kwa sababu pia Winning Ladies ni maono kwa ajili ya wanawake, mabinti pamoja na wamama. Kwa hiyo naamini wakati mwingine pia tutapanua maono zaidi kwa wanaume, lakini siku ya Jumapili tutakuwa na tamasha kubwa ambalo wanaume pia watakaribishwa.
Mwanamke ambaye yupo nyumbani kwa hivi sasa anatamani kujua ni vitu gani ambavyo mmeviandaa, yani katika masomo ambayo yale mmeandaa kwa ajili ya mwanamke, ni masomo yapi hayo?
Kauli mbiu yetu ya mwaka huu inasema arise, yani amka, mwanamke amka, inuka. Katika kongamano hiyo Ijumaa na Jumamosi, kiingilio ni shilingi 20,000. Ukitoa 20,000 unaingia siku zote mbili bila shida. Na siku ya tamasha ambayo ni Jumapili pale pale CCC, kiingilio itakuwa ni 10,000 na tiketi itapatikana mlangoni hiyo siku. Lakini kwa sasa hivi pia tiketi zinapatikana Mlimani City Silver Spoon. Mwanamke yeyote anaweza kafika pale akanunua, lakini hata hiyo siku zitapatikana mlangoni.
Okay, asante sana.
Unaitwa nani?
Naitwa Suzana Hamaro.
Okay, unaweza ukaelezea zaidi kuhusiana na The Winning Ladies?
Winning Ladies ni kongamano la wanawake ambalo linaitisha wanawake wote wa rika zote Dini zote tunakuja kwa ajili ya kujifunza na kuinuka kiroho, kiuchumi na hata maendeleo pia.
Okay. Kwa hiyo itahusisha tu wanawake peke yake.
Yes, siku mbili za mwanzo ni mafunzo na kongamano kwa ajili ya wanawake peke yake. Lakini siku ya Jumapili ni kuna concert ya nyimbo za Injili ambao mpaka wanaume watakuwa wanaruhusiwa kuja.
Okay.
Lakini siku mbili za convention ni wanawake tupo.
We ni binti na wapo mabinti ambao wanakuangalia, na kama event inavyosema ime include sana wanawake. Wewe unawaambiaje mabinti ambao kwa hivi sasa akili zao washaanza kujitenga kuhusiana na hilo? Unawaambiaje mabinti wenzako?
Jamani, wasiache kuja, yani wasiache kuja. Mimi nilikuja mwaka jana, nilitoka nimekuwa tofauti sana, yani ilinisaidia. Na sasa hivi itakuwa even bigger. Kwa hiyo wasiache kuja mwaka huu, wasiache kukosa. Yani asiplani mtu yoyote kumisi hiki kitu, kwa sababu ni kitu ambacho tunajifunza mengi kiroho, kiuchumi, na tunaangalia wanawake wengine ambao wako kama inspiration, wakituonesha mifano hai ya maisha yao. Kwa hiyo sisi tutajifunza kwao. Kwa hiyo wasiache kuja.
Okay. Ni vitu gani ambavyo labda huenda ungeshare na wasichana ambao wako majumbani? Ni vitu gani ambavyo wewe ulijifunza na ambavyo vimekubadilisha mpaka sasa hivi?
Kitu kikubwa ambacho nilijifunza sana convention ya mwaka jana, kwanza kabisa ni kusimama kiuchumi kama mwanamke. Pamoja na kwamba unajifunza vitu vya kiroho na kusimama katika Mungu, lakini pia uchumi wako usibaki nyuma. Kwa hiyo unajifunza Mungu, at the same time unajifunza jinsi ya kufanikiwa katika Mungu. Na hiyo sio kwa Wakristo peke yake, hata Waislamu wanatakiwa, Wakristo, Wakatoliki, Walokole wote wanatakiwa kujifunza. Ni kitu hiko kikubwa sana, naweza nikawaambia wanawake wengine waelewe kama mabinti inabidi wajifunze kusimama na kujisimamia kiuchumi.
Okay.
Ndio.
Neno moja la mwisho kwa mabinti ambao labda huenda wamekata tamaa na hawatamani kujiunga labda kwenye ile kongamano ambalo nyinyi mmeliandaa.
Wasithubutu kumiss. Unajua unapohudhuria kitu they got nothing to lose. Waje waone, wajifunze kuliko ni kukaa nyumbani. Unajua unapokaa nyumbani na unapokuja unasema mtembea bure si sawa, mkaa bure si sawa na mtembea bure. Waje watajifunza kitu na hawatajuta.
Masanja Television, we do gospel.